Oye. Tunafahamiana eh? Naitwa Doita, ni diwani wa kata ya Ngarenaro, lakini mwenyekiti wa mambo ya huduma za jamii. Sawa jamani eh? Mimi ni pia nichukue nafasi kumshukuru Mstahiki Meya kwa ziara aliyotambulisha hapa kupita soko kwa soko, lakini kabla hapo nadhani tulifanya kikao cha ndani na viongozi wa wilaya wa kila soko na tukapokea changamoto mbalimbali kwa maana ya kiuongozi. Lakini ya pili sasa tukasema ni vizuri tukafika kwenye maeneo husika kujionea hali halisi. Ndugu zangu wananchi, tukubaliane na wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi naomba niseme hivi, mahali popote, iwe ni nyumbani kwako, kuna utaratibu. Lakini kazi ya viongozi wa kisiasa kuanzia meya, mbunge, madiwani na hata viongozi wa soko mliowachagua, kazi yao kubwa na viongozi wetu wa vyama vya siasa na hasa ambao naona wa chama tawala wako hapa, kazi yao kubwa ni kutetea wananchi. Kazi yetu kubwa ni kusimamia maslahi na haki za wananchi. Kazi yetu kubwa ni kuangalia kuna usawa. Nafasi yangu ya udiwani nisiitumie vibaya kuumiza wananchi. Nafasi yangu ya udiwani itumie kutetea na kutengeneza usawa. Kwa maana hiyo basi, katika uongozi, ninachoshauri kwetu sisi viongozi pamoja na wafanyabiashara wote, kila mmoja, hakuna aliye juu ya mwingine. Hilo la kwanza lieleweke. Hakuna mtu aliye juu ya mwingine. Umenipa nafasi ya miaka 5 kuwa diwani, majukumu yangu yako very clear, natakiwa kufanya nini kuhusu wananchi wangu. Mimi ni sauti ya ninyi, diwani ni sauti ya wananchi na si mkandamizaji wa wananchi. Diwani ni mtetezi wa wananchi. Diwani amebeba watu wa aina zote, watu wenye ulemavu, wajane, yatima, maskini, wagonjwa. Sawa jamani, ndio sauti yenu, mmemtuma ninyi akawasemee wananchi. Na hata viongozi wetu wa wilaya wa machinga ambao mmewachagua, kazi yao ni kuwasemea machinga katika ipi. Lakini tukubaliane ndugu wananchi, nchi yote duniani inaendeshwa na kuna utaratibu. Ndio maana hapa tuna viongozi na kuna wakuu wetu wa soko wanataka kufanya kazi kwa utaratibu. Lakini mimi naona kuna watu wako, kuna masuala mengine ya kidemokrasia kweli, lakini mengine ni maelekezo. Hata nyumbani kwako mtoto wako unampa maelekezo, kweli sio kweli? Kwamba kwenda shule si hiari, kama ni wa kusoma lazima akasome, si ndio jamani? Lakini kumpa mtoto tiba anapoumwa, usiseme oh, naomba unywe dawa jamani, unajua unaumwa, kikataa unaacha. Hapana, kuna mahali lazima umpe sindano ili aweze kufanya nini? Kunywa dawa na apone. Lakini Mstahiki Meya, mimi nikuombe jambo la msingi, Mstahiki Meya na diwani wa kata husika, sisi kama madiwani na meya tunajua changamoto za wananchi wetu. Sawa jamani, tunazitambua, na tukizitambua tunazitatuaje? Na je, katika utatuzi tunawashirikisha wahusika? Jamaa, tumeelewana eh? Mimi nimesikiliza changamoto zenu zote hapa. Mheshimiwa diwani wa kata husika, usilalamike. Hapa sasa ni kuwajibika. Sawa jamani? Sasa mimi nikilalamika kama baba, mtoto analalamika, nani anamsaidia mwenzie? Ndio ile kuna mimi sasa inawezekana wana kwenye ile inaitwa early marriage. Wakiona vijana wadogo dogo wa miaka 15, 16, mama analia huku, baba analia huku, mtoto analia. Haya, nani baba nani mama? Kumbe sisi tumechaguliwa kuwa sauti yenu kusemea ile changamoto zenu na lazima tuzifanyie kazi. Na kwa kuwa afisa biashara yuko hapa kwa niaba ya mkurugenzi, na kwa kuwa mstahiki meya yuko hapa ndo mwenyekiti wa halmashauri hii, na mimi kama mjumbe ambaye ni mwenyekiti wa uchumi, tunayapokea kero zote hizi na kwenda kwenye vikao vya kimaamuzi, kwenda kuyafanyia maamuzi, na baadaye mwananchi anahitaji kuona matokeo chanya na sio vinginevyo. Tukiajibu hapa, kuna mengine tutajibu labda kisiasa. Mimi naamini katika kuyapokea. Alafu tukitoka sasa, mstahiki meya akifanya ziara yake imaliza, ataita madiwani, viongozi wenu, tutakaa chini, lipi la kufanyia kazi haraka ili mambo yaende sawa sawa. Sawa jamani? Cha kwanza niombe tuwe na subira, tuwe na uvumilivu. Lakini nimesema hakuna aliye juu ya mwingine. Askari polisi kuanzia RPC, Kuanzia nani hana sheria ya kumpiga mtu. Hakuna mtu anayetakiwa kumpiga mtu. Naomba tuelewane. Hakuna cha mgambo anajifanya mgambo anapiga mtu. Kama amefanya hivyo kakosea. Kazi yako ni kumchukua mtu kumpeleka sehemu panapostahili. Sawa jamani? Na sio kumpiga mtu au kuchukua bidhaa yako kanyaga chini. Hilo ni kosa. Ulichokanyaga wewe ndio umekila leo asubuhi. Au nakosea? Unakanyaga nyanya za mtu ambaye leo asubuhi umeila. Kwanza mtu anayefanya namna hiyo hana makuzi mazuri, hajalelewa, hana hofu ya Mwenyezi Mungu. Sawa jamani? Chakula hakimwagwi, chakula hakikanyagwi. Jamani tumeelewana eh? Chakula kinatunzwa. Ukishiba wewe atakula mwenzio. Kwa hiyo naomba nitoe maelekezo kote kwa maaskari wa jiji. Wafanye, najijipa mimi mwenyewe. Mimi nianze na mimi mwenyewe. Mimi nifanye kazi kwa utaratibu, sheria na kanuni. Mkuu wa soko na hivyo hivyo wafanye kazi kwa kufuata utaratibu, kanuni na sheria. Viongozi wa soko nao hivyo hivyo. Na mgambo wa jiji wafanye kazi kwa kujua anayempiga, anayemnyang'anya vyakula, anayemwagia chini ni mama yake, ni mdogo wake, ni kakake, ni babake. Ampende na mheshimu. Kifikia huko takwenda sawa sawa. Lakini waombe wananchi pia, lazima tuelekezane katika ukweli. Kila mmoja ajifunze kufuata utaratibu, na kama kuna jambo linatatanisha, njoo tuitane, toeni sauti tusikie, tukafanya maamuzi ya pamoja, kama haya ambayo mmependekeza, tufunge barabara fulani, si ndio jamani? Mabasi mengine yaje hapa, ameyapokea mstahiki meya, mkurugenzi kayaandika, tutakwenda kuyafanyia kazi. Viko vyombo. Serikali huwa imbembelezi mtu, nenda pale, tunatoa maelekezo. Tukishaji assess kwamba tunachokifanya tumefuata utaratibu, kanuni na sheria. Sawa jamani? Lakini yule ambaye tunampeleka naye tunamuita, tunamshauri naye aelewe. Ndio nchi ya kidemokrasia. Jamani tumeelewana eh? Kwa hiyo mstahiki meya, niambe nikuombe sana. Nikuombe sana. Endelea na ziara kama hii. Ifanye, tembea, utajifunza mengi kuhusu wananchi wako, lakini pia utafanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya wananchi wako, na wananchi wako wataona faida na tija ya kuwa na meya kama wewe na sio vinginevyo. Sawa jamani? Nisikutumie Doita, asikutumie kisiasa kwa maslahi yake. Naomba niseme, mimi ni mwanasiasa. Nikikuona unaelekea ili mimi nishinde nikakutumia na wewe ukatumika, hivi nani mjinga hapo? Hivi nikakupa 1000 ukanipigia kura, nani mjinga hapo? Wewe nichagua kwa siku moja ile bia moja unakunywa, alafu mimi nakaa miaka 5, nani mjinga hapo? Sasa lazima ujitathmini. Sawa jamani? Ninayekudanganya na kitu kidogo. Sikia kuna mtu anasema milioni moja. Milioni moja kesho unayo, kesho kutwa. Alafu ukaitumia kwa saliti wananchi, inakuwaje? Mheshimiwa diwani, kwanza siku nyingine useme namna hiyo. Huyo aliyekuambia anakupa rushwa kwa kumkamata. Kuna afande mmoja alisema siku hizi, alisema hivi, ukisema nimepewa rushwa, nimetoa rushwa, cha kwanza natakiwa ukamatwe, ukae lock up. Yule uliyemtuhumu atafanyiwa uchunguzi. Sawa jamani, watu wa Machame nisikilizeni. Mimi mwenyewe nimeshakuja mara kadhaa, japo sijafanya mkutano kama huu. Ninaifahamu soko kuliko mnavyoniona. Nimekaa na viongozi wenu, nimewashawasikiliza na nimewasemea na tunaendelea kuwasemea. Maelekezo yangu, viongozi wa soko, kae na mkuu wa soko. Na mkuu wa soko usifanye jambo lolote bila kuwashirikisha viongozi wa soko. Hatujakuleta hapa uanze kufanya ya kwako. Fanya ya soko na wenye soko ni viongozi wa soko. Sawa jamani? Nataka ushirikishwaji katika maamuzi yoyote yale. Jamaa tumeelewana eh? Na nyinyi viongozi wa soko msio wababe kupita kiasi, fuateni utaratibu kufanya kazi. Jamaa tumeelewana eh? Mimi naambia kila upande kwa soko fanya utaratibu, na kunasikia kuna watu wengine wanajigawia maeneo, acheni hiyo tabia. Mimi najua sintawataja leo, ila nitafuata naambia acha hii maneno, aliyekupa na wewe wote hamfai. Jamaa tumeelewana eh? Eneo la mtu mwachie mtu, usimnyang'anye kwa sababu wewe una chochote kile. Mimi nataka usawa katika nchi yetu, nataka usawa Machame, nataka usawa Levolosi, nataka usawa katika jiji letu la Arusha. Sawa jamani eh? Mimi baada ya Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi niombe mengi ni ya kupokea. Afisa biashara yuko hapa, mnamfahamu kwanza? Ameshatambulishwa? Ah, njoo mheshimiwa. Huyu ndo afisa biashara jiji letu la Arusha. Kero zote anatakiwa kuzifanyia kazi yeye hata kabla ya mstahiki meya. Hauna bisha bana. Kwa hiyo huyu kero zote Haya tunayasema hapa ameyachukua na tutakwenda kuyasikia kutoka kwake ili tufanye maamuzi, utekelezaji uje hapa. Kwa hiyo niombe sana, niombe sana. Na wewe ogopa lami pia. Lami ni kwa ajili ya magari. Sasa wewe mama unakaa katikati ya lami unafanya biashara, inakuwaje maneno hiyo? Hiyo ni mzuri kwani? Hiyo ni sawa? Sasa naombeni sana ndugu zangu, ili tukishatenga barabara hizo tutawaelekeza namna ya kuzitumia. Mimi baada ya kusema Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza nishukuru viongozi wa chama na viongozi wa chama wako hapa. Na nimesikia kuna baadhi ya wasisi kina Doita na watendaji wengine, naye anagawa eneo, anasema huyu machinga hapa atoke, huyu asitoke. Anasema huyu toa, huyu toa, huyu toa, huyu abaki, huyu. Huyu toka, huyu abaki. Hiyo ni ubaguzi. Jamaa, tumeelewana eh? Tumewajua na tunakwenda kuyafanyia kazi. Tukitoa watu kwenye eneo ni wote, na sio kwamba huyu anatoka alafu huyu anaachwa, kwa sababu kwa nini namwacha huyu? Kwa hakuna ubaguzi. Hatuhitaji namna hiyo. Mgambo hawajatumwa na jiji kufanya hayo. Kama kuna changamoto njoo mwambie bosi wako aliyekuajiri. Sawa jamani? Jamaa, tumeelewana ndugu zangu wananchi? Tunaelewana? Lakini wangapi wanapenda amani? Si wote jamani. Wangapi wanapenda fujo? Hivi mmesikia Sudani huko inayoendelea? Watanzania walioletwa mmesikia eh? Sasa sisi tusifike huko, sisi tukae mambo yetu tufanye kwa pamoja. Mstahiki Meya, mimi nikushukuru sana. Niwaombe pamoja na hayo, mimi kama mwenyekiti wa huduma za jamii napenda soko safi, si ndio? Pamoja na hayo, sipendi watoto wa sokoni.
Mwalimu huyo.
Mimi ni mwalimu sasa, nimegeuka. Unakaa na mtoto sokoni, huyu anatukana, huyu anakuja, hawa wanavutana, mtoto anaangalia, anasema kumbe duniani tunavutana vutana, tunatukana tukana tukana. Mtoto mdogo unavuta sigara, unavuta mambo mengine, unakunywa bia, mtoto anakuangalia anasema kumbe bia ndio maisha.